Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni yule yule mama yenu, Mama JJ. Kabla hatujaendelea na mada yetu ya leo au topic yetu ya leo, tuendelee kujikumbusha nini maana ya umiliki. Umiliki ni hali ya mtu kuwa na kitu au vitu vinavyompelekea kuonyesha yeye ana mali anayoimiliki au ana mali anazozimiliki. Mada yetu ya leo au topic yetu ya leo, tunaenda kuongelea jinsi ya kupambana na matatizo sugu ya kutomiliki. Sasa maswali yanatoka kila kona kujiuliza, tuna matatizo gani sugu ambayo yanatusababishia kutomiliki? Naomba nirudi tena nyuma, naona kuna kipindi nilikitoa ambacho kilikuwa kinaelezea kwamba kuna watu ambao wana matatizo sugu ambayo yanakuwa ndani ya ukoo, ndani ya familia au yanakuwa ndani ya kabila muda mwingine. Hii nilikuwa nimeongelea kwamba kuhusu, naomba niende haraka haraka nijaribu kukumbusha video niliyofanya kipindi cha nyuma ambayo kuna watu wengi wameniuliza wani wafanye njia gani kutoka katika hayo matatizo sugu. Sasa nikasema kuna watu ambao wana matatizo ambayo yametokana na mizimu, yametokana na uchawi, yametokana na uganga. Na hii niliongelea kwamba familia zetu nyingi za Kiswahili bado tuna haya mambo ya kuabudu mizimu, tuna mambo ya kuabudu uchawi na uganga. Sasa kuna muda vile vitu waga vinatolewaga sadaka, zinafanywa vitu vingi. Kwa hiyo unakuta kizazi kile ambacho kilikuwa kinaabudu na kufanya hayo mambo kinakuwa kimeondoka, hichi kizazi kingine ambacho kinakuwa kifanya hayo mambo, utakuta sasa kuna adhabu inakuwa inatokea. Utakuta kuna watu ambao wanakuta tu kuna vitu vingi haviendi kibiashara, kindoa, kwenye watoto, mambo ni mengi. Sasa hiyo video niliongelea nyuma, na kama hujaisikiliza naomba ukaiangalie ili uweze kunielewa wapi naenda na kwa sababu gani naenda kuongelea hii topic. Haya. Sasa leo tunaenda kuongelea jinsi gani ya kupambana katika sehemu zile ulizotoka ambazo zilikuwa zimekabiliwa na uchawi, mizimu na uganga. Inasababishia wewe kila unachojaribu. Na hii jamani, naongelea matatizo sugu, siongelee kwa kila mmoja. Kuna watu hapa nimesema kwamba wakijaribu biashara unakuta anaomba mkopo mara siku kuna ugonjwa unatokea, anaomba mkopo mara kuna shida hii inatokea, akijaribu biashara hii kuna matatizo yanatokea, au kuna mwingine tu magonjwa. Kuna vitu ambavyo vinakuwa vinajirudia kwenye familia na watu wanakuwa wanagundua kwa nini ikifika mwezi huu na mwaka, yani mwezi huu na tarehe hii lazima mtu afe, au kutoka katika, yani ikitokea mtoto akizaliwa ikifika muda huu, kuna vitu vile ambavyo ukiviangalia haviko normal, japokuwa tunajua binadamu wote tumeumbiwa matatizo, lakini kuna matatizo mengine ukikaa chini ukijiuliza unakuta havieleweki. Sasa hii yote inatokana na imani. Kwa hiyo na hii imani iliyotendeka ndio ndio kuna hivi vitu nafanya nini na vyenyewe vinatendeka. Sasa jinsi gani ya kujitoa kama na wewe ulitoka kwenye familia ambayo ina matatizo haya, unaona kila unachokifanya akiendi. Umeona? Tunakuja swala la imani. Imani nitakuwa naongelea sehemu mbili. Huku walikuwa abudu uchawi na uganga na mizimu, wakafanya mambo yao mengi. Umeelewa vile, wakiamini kwamba wakifanya yale mambo ndio familia itakuwa inaenda vizuri katika uchumi, katika ndoa, katika kiafya. Sasa wale watu waliofanya hii imani wameshaondoka. Umeona? Au hawafanyi tena. Sasa unakuta wewe mwingine unakuwa hauko sehemu yoyote, ndio unakuwa unapata haya mapigo kutoka katika upande huu. Sasa inabidi jinsi gani ya kupambana na haya matatizo ya upande huu ambayo yako kwenye uchawi na uganga na mizimu kwa kutumia imani. Inabidi na wewe umrudie Mungu kwa imani ya kimungu, kwa sababu tunajua hizi dunia inatawaliwa na falme mbili, ya Mungu na ya kishetani. Sasa basi inabidi wewe ili uweze kutoka huku lazima na wewe uwe na imani ya Mungu. Umwamini Mungu kwamba ndiye ataweza kukutoa katika hayo matatizo. Umwamini Mungu ndio atakuwezesha huko. Na wote tunaelewa nini swala la imani. Na utakuta hawa watu walikuwa wanaamini sana mizimu, walikuwa waoga sana katika sehemu zao ikifika mida yani ya kusujudu, ya kufanya vitu gani. Kwa hiyo na wewe inabidi uwe muoga kwa kumtumia Mungu na kwa kumtegemea Mungu, atakushindia. Tunakuja swala la pili. Huku kwenye mizimu nimeshaongea na point namba 1 ni nini? Ni imani walikuwa nayo. Alafu ukishatoka kwenye imani lazima uje kwenye ibada. Sasa hawa watu walikuwa wanafanya ibada.
Na ibada zao inategemea kila sehemu zina muda wake. Kuna wengine mwisho wa mwaka, kuna wengine mwanzo wa mwaka, kuna mwingine katikati ya mwaka, kuna wengine wakati wa misiba, kuna wengine wakati wa sherehe, kuna ibada zao wanazifanya. Kwa hiyo sasa na wewe lazima urudi huku kwa Mungu, uwe na ibada, na ile ibada iwe serious, kwa sababu ukiangalia upande huu walikuwa wanaogopa sana hii ibada na walikuwa wanaiabudu na wanaiogopa kweli kweli. Kwa hiyo na wewe ukirudi kwa Mungu lazima yani ile ibada ya Mungu uiheshimu na kuiogopa na kuitii, uwe mtu wa serious na ibada. Kwa sababu usipokuwa serious, hii sehemu hii inakuwa ina nguvu, inakuangalia zile nguvu mbili zinakuwa zinashindana. Kwa hiyo na wewe inabidi urudi kwenye ibada, na ibada ya kweli kweli ambayo ya kuona kwamba Mungu atakushindia katika matatizo uliotoka nayo huko. Kwa hiyo nimekuja pointi ya kwanza ni imani. Pointi ya pili nimesema ibada. Na kuja pointi ya tatu, sadaka. Upande huu wa mizimu na uchawi na uganga wanaendaga na sadaka. That's why unakutaga sio wanachinja kuku, wanachinja ng'ombe, inaweza ikawa nafaka. Sadaka inaweza ikawa kitu chochote. Inaweza ikawa wanyama, inaweza ikawa yani vitu, inaweza ikawa nafaka, inaweza ikawa chochote. Kwa hiyo unakuta huku wanatoa zile sadaka, na ndio maana ukikuta kama hao watoaji wa sadaka kama ndo walikuwa wazee wa mila, unaweza kuita makuhani katika hii sehemu hii, kama vile vitu havitendeki ndivyo haya mambo yanakuwa yanaibuka sana kwenye ukoo. Sasa katika hizi sadaka ambayo hii mizimu au uchawi na uganga inakuwa inapokea, inaposhindwa kupokea ndiyo mapigo yanakuja sehemu hii. Kwa hiyo na wewe ukija upande wa Mungu tayari ushamkubali Mungu kwa imani, ushamkubali Mungu kwa ibada. Pointi namba 3, sadaka. Na wewe mtolee Mungu wako sadaka. Kuna kutoa sadaka za aina nyingi. Kuna sehemu ya kutoa sadaka unaposali, kuna sehemu ya kutoa sadaka kusaidia kujenga makanisa na misikiti, kuna sadaka ambayo kusaidia watoto yatima na wajane, kuna sadaka kusaidia maskini. Hizi zote ni sadaka. Kwa hiyo na wewe unakuwa unashindana katika pande hizi. Hii sadaka mlikuwa mnatoa tu kwa ajili ya mizimu na uchawi na uganga, lakini huku wewe unatoa zile sadaka ambazo Mungu zinampendeza. Kwa hiyo nimeongea pointi tatu both side. Imani namba 1, namba 2 ibada, namba 3 sadaka. Na hii sadaka nimeielezea. Ninakuja katika kipengele cha mwisho. Ujitoe kwenye yale mambo ambayo atakuwa anakuambia siku na muda fulani utakiwa wewe huko kijijini au kuna muda fulani wa kufanya hizi mila. Kuna vitu utaviona kidogo viko weird ambavyo unaviona this is not normal. Don't join, don't do it. Yani usiwe part of it. Na kuna wengine wanaweza kwambia mimi siendi kwenye ibada zao lakini natuma hela wanunue ng'ombe wao. Umejiungamanisha na hivyo vitu kwa sababu si umetoa hela, ndo sadaka ile ile imenunua ng'ombe, imechinja, imefanya vitu vyovyote wanavyofanya. Kwa hiyo ujitoe kwenye hayo mambo. Na hii kitu yoyote unakuta katika hizi dini mbili zote za Uislamu na Ukristo, kuna kitu Waislamu wanasema shirki. Shirki ni kitu ambacho hakiendani na masuala ya Mungu. Na sisi Wakristo tunajua kabisa, tunaitaga haya vitu ni vya madhabahu ya sehemu nyingine, haviendani kwa Mungu. Kwa sababu utakuta sisi kuna Wakristo, kuna Waislamu na kuna Wajushi. Hawa watu wanakuwa wanaitwa Al-Kitab. Yaani kuna sehemu tunaenda kwenye agano la kale tunakwendana kwenye sehemu ya agano la jipya tunapishana, lakini huku kote tuko katika ule Mungu ambaye tunamwongelea sisi, hatuko kwenye mizimu. Kwa hiyo na ukiangalia huku vitu vyote vinaongelea ni vile vile. Kwa hiyo sasa inabidi ujitoe, usijiungamanishe kwa sadaka zao, usijiungamanishe na matendo yao, usijiungamanishe na sherehe zao, usijiungamanishe na kitu chochote. Aga toka. Utakuwa una akili kujua hii kitu hii baadaye itakuwa haiko sawa, haitokuwa sio sawa. Na hisi nimeongea hivyo pengele vinne: imani, ibada, sadaka na kujitoa huko. Kwa hiyo hiyo ndio tunaweza kupambana na matatizo sugu ya kutomiliki. Na narudia tena, matatizo sugu ya kutomiliki, kuna watu wakifanya biashara haziendi, atakopa mkopo, ni matatizo juu. Wengine kwenye masuala ya ndoa, wengine kwenye masuala ya magonjwa, utakuta ukoo mzima unaumwa si ugonjwa mmoja tu na watu wanapukutika. Umeelewa? Utakuta kuna wengine wanaweza kaolewa, lakini ikifika muda fulani yani kuachika ukoo mzima. Unakuta kuna wengine hata kama mchumba akifika muda wa kutoa mahari, vile vitu vina, yani kwamba mchumba afiki. Sasa ikiwa mtu mmoja we can understand, lakini unapokuta wewe dada, blaza, vitu vinatokea kwa wakati mmoja, unaona hizi sivyo. Umeona? Kwa hiyo kuna mambo mengi siweza kuwaelezea. Kuna wengine kwa kuna uuni, yani uuni ule wa balaa, yani ukisema ule uzinzi, uzinzi wa kweli. Umeona, inakuwa sio uzinzi wa starehe tena, inakuwa uzinzi ni dhambi, lakini uzinzi ule unakuwa wa ajabu. Lakini hiyo yote ni mambo ya huku upande huu ambao nimeongelea, kuna uchawi na mizimu na uganga. Na kuna wengine wanaweza wakawa walevi ukoo mzima, yani ule ulevi haueleweki, hakuna cha maendeleo, ni mapigo yanayotoka upande huu. Kwa Kwa sababu huku waliabudu hivi vitu na walikuwa wanavitolea sadaka. Walikuwa wanavitolea sadaka, walikuwa na imani navyo, wanavitolea, wanafanya ibada, wanavitolea sadaka na wanajiungamanisha kwa wakati wowote, wakati wa ibada zao na sherehe zao. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi vitu kama vifanyike vinaleta hasira. Kwa hiyo ili kupambana na hii hasira katikati, na wewe kuwa na imani na Mungu, kuwa na ibada na Mungu, mtolee Mungu sadaka. Umeona? Alafu na wewe mwenyewe jitoe totally, wajue kabisa huyu mtu hataki haya mambo ya shirki, haya mambo ya uchawi na uganga na mizimu hataki. Wakuelewe na uwe mtu wa ibada sana, na uwe mtu sana mtoaji katika vile vitu vya Mungu, ili hizi nguvu zipambane na nguvu za Mungu. Na shetani hajawahi kushinda. Sana sana tu anatoaga masharti baadaye na kugaragaza. Kwa hiyo natumaini pointi nilizoziongea zimeeleweka, na kama hujanielewa vizuri kaangalia katika video ambayo nimesema kutomiliki kutokana na uchawi na uganga na mizimu, alafu njoo unganishe na video ya leo, utanielewa naongea nini. Jamani, matumaini yangu mmenielewa sana, na sitaki kipindi nikirefushe. Na wale ambao walikuwa wananiuliza wafanyaje, naona nimejaribu kuelezea kwa kiasi chake. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna swali vile, rudi kule kule kwenye comment, nikiziona nitarudi tena na kitu kingine tena. Jamani, asanteni sana, ninawapenda sana. Asanteni sana kwa kunisupport. Ila msisahau kusubscribe, kushare na kulike na kucomment. Na matumaini zangu mmepata kidogo, nimewapakulia kidogo ya kuhusu imani, na watu wengine watakuwa wanajiuliza mambo ya kumiliki, ya kufanya biashara na kukimbizana na maisha inaingilianaje na hizi nilichoelezea leo masuala ya imani. Jamani, hivi vitu vipo na kila mtu anajua kwamba swali wewe jiulize, kwa nini mtu profesa aende kwa mganga wa kienyeji? Jiulize wewe, mtu kiongozi mkubwa wa serikali anaenda kwenye uganga wa kienyeji, kwa nini? Kuna nguvu ambazo zinatafutwa. Sasa katika hizi nguvu zinazotafutwa, wewe nenda upande wa Mungu. Huku kuna masharti ambayo baadaye kizazi chako kitapata shida. Waliyafanya mababu zetu, waliwafanya wazee wetu, na sisi tukapata shida. Kwa hiyo sasa na sisi tunapingana kwa upande huu wa Mungu. Jamani, natamani niongee sana lakini naona kipindi nitakirefusha. Jamani, asanteni sana. Have a lovely weekend. Take care. Bye. Ciao.